Hizi ni picha mpya kabisa za mwanadada Fayma na zimeleta gumzo kubwa sana baada ya Watanzania kugundua jambo hili moja kwa moja kutoka kwa Fayma. Fayma sasa hivi amekuwa amepoa kidogo, ni tofauti kabisa na Fayma wa 2022, 2021. Kipindi kile Fayma alikuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, lakini pia anaongelewa. Hiyo yote ilikuwa tu ni baada ya Watanzania wengi kuanza kumuonea huruma Fayma baada tu ya kuachwa na Rayvanny, kwa sababu ilikuwa ni kapu ambayo ilipendwa sana na Watanzania na vitu kama hivyo, lakini baadaye Rayvanny akamwacha Fayma na moja kwa moja akaenda kwa Paula na kuanzisha mahusiano mapya kabisa. Hili jambo lilimkondesha sana Fayma na lilifanya Fayma awe mtu ambaye hana raha pamoja na amani kabisa. Kila akiingia Instagram alikuwa anakutana na picha mpya na video mbalimbali za Rayvanny pamoja na Paula. Hili jambo kweli lilimuumiza sana Fayma. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana na mahusiano yao yako vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi, Rayvanny inasemekana kwamba ameamua mahusiano yake sasa hivi yawe private, sio mtu wa kuposti wala kufanya chochote kuhusiana na mahusiano yake. Ni tofauti kabisa kipindi ambacho Rayvanny alikuwa na Paula alikuwa na posti sana, lakini pia kipindi cha mwanzo cha Rayvanny pamoja na Fayma alikuwa na posti mara kwa mara. Lakini sasa hivi huenda kuna vitu ambavyo Rayvanny amejifunza na vimepelekea kuacha kabisa kuposti mara kwa mara kupitia Instagram. Sasa kuna jambo moja ambalo limegundulika na hili jambo ni zito sana na linamhusu mwanadada Fayma. Of course kama unakumbuka vizuri, mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 Rayvanny alipata msiba na msiba huo ulifanyika Mbeya. Hivyo Rayvanny pamoja na baadhi ya wanafamilia waliondoka Dar es Salaam na moja kwa moja kuelekea Mbeya kwa ajili ya mazishi ya huyo ndugu yetu ambaye alifariki huko Mbeya. Lakini pia kwenye hayo mazishi Rayvanny hakwenda peke yake, moja kwa moja aliongozana na Fayma pamoja na mtoto wake, na hapo ndipo ambapo Tanzania tukapata jibu kwamba huenda sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana na mahusiano yao yako vizuri kabisa. Na kiukweli tunaona ambavyo Rayvanny alikuwa anaposti picha mbalimbali akiwa na mtoto wake wanaenjoy kabisa. Hivyo furaha ilirejea kwa Watanzania wengi ambao walikuwa wanatamani sana siku moja kuona kwamba Rayvanny amerudiana na Fayma. Sasa kuna tofauti ambayo imeonekana. Kuna picha ambazo kipindi kile zilisambaa sana kipindi ambacho Fayma ameenda msibani Mbeya. Kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo zilisambaa sana, na hizi video zilimuonesha Fayma katika umbo la ujauzito, kwamba watu wengi walihisi kwamba huenda kipindi kile Fayma ni mjamzito kutokana na zile picha ambazo tuliziona akiwepo Mbeya. Kiukweli kabisa alikuwa anaonekana ni mnene, lakini pia tumbo lake lilikuwa linaonekana kubwa kabisa, na hivyo watu wengi wakaanza kuhisi kama Rayvanny pamoja na Fayma wanatarajia mtoto. Na pia kuna comments mbalimbali ambazo Muna Love ni mtu wa karibu sana na Fayma, hivyo kuna comments mbalimbali ambazo Muna Love alikuwa anamwandikia Fayma kwamba unajifungua lini. Alikuwa anaongelea sana issue nzima za ujauzito. Hivyo Watanzania tukahisi kwamba huenda Fayma pamoja na Rayvanny wanatarajia mtoto na sisi tukae mkao wa kupokea. Lakini kuna tofauti ambayo imeonekana siku ya juzi. Kuna video ambayo Fayma ameweza kuiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini hajaposti tu sura yake, ameposti kuanzia juu hadi chini. Hapo unaona tumbo lake vizuri kabisa, na cha kushangaza sasa hivi ni mwezi wa tatu na kesho official kabisa tunaingia mwezi wa 4, na cha kushangaza zaidi mimba ya Fayma haionekani tena, wakati sasa hivi ilibidi mimba hii iwe ni mikubwa kabisa, lakini cha kushangaza zaidi tumbo la Fayma lipo flat na hana ujauzito wowote. Hili ni jambo ambalo limeleta maswali mengi sana kwa Watanzania pamoja na mashabiki wa karibu kabisa wa Fayma. Wanajiuliza imekuwaje, mbona tulikuwa na ujauzito juzi tu hapo, lakini leo hii tunakuona hauna tena ujauzito, mimba ipo wapi? Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wameshangazwa na picha za hivi karibuni za Fayma na wanajiuliza kwamba mimba hii imeelekea wapi. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi ni kweli kipindi kile alikuwa na ujauzito au ni unene tu, au kutokana na hali ya Mbeya basi Fayma aliamua kuvalia makoti na vitenge na hiyo ikapelekea kuonekana kama ni mjamzito. Asante sana, nikushukuru. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.